Mimi kwa upande wangu kwenye kile ambacho kinatokea Yanga kwenye huu msimu, ni kama vile msimu wa Yanga ambao tuko nao sasa hivi, unaweza kusema kwenye malengo yao wanaweza wasiachieve kitu chochote kile. Mara baada ya malengo yao ya kufika kwenye hatua ya nusu fainali kwenye CAF Champions League kushindwa kufanikiwa, kuna uwezekano mkubwa sana wakashindwa kupata chochote mpaka msimu unaisha. Na kama ukweli, mimi toka nimeanza kufuatilia mpira na kuufahamu vizuri mpira, sikuwahi kuona timu yoyote ile ya mpira wa miguu ambayo inashiriki ligi yoyote ile kwenye level yoyote ile ikafanikiwa kuwa bingwa huku kwenye msimu katikati wamebadilisha makocha watatu. Yaani wamefundishwa na makocha watatu kwenye msimu mmoja. Sijawahi kuona hicho kitu kikitokea. Kama kitatokea kitakuwa ni kitu cha kwanza kabisa. Hilo huwa halitokei kutokana na kwamba wachezaji wa mpira wa miguu ni binadamu. Unapowafanya wanapata maelekezo kutoka kwa makocha watatu tofauti kwenye msimu mmoja, watastruggle kuendana na kile ambacho hawa makocha wote watakuwa wanakihitaji kadri muda utakavyokuwa unazidi kwenda. Sasa hivi unaweza ukapiga picha ni nini ambacho pengine wachezaji wanakifeel. Alivyoondoka Miguel Gamondi kuna kitu alikuwa anakihitaji, wamestruggle kuingia kwenye kile ambacho Ibrahimovic alikuwa anakihitaji, lakini pia watahangaika kuingia kwenye kile ambacho Miloud atakuwa anakihitaji. Kwa hiyo hiyo inatengeneza taswira ya kwamba wachezaji watastruggle, yani wachezaji wana struggle kuingia kwenye kile ambacho walimu wanakuwa wanakihitaji kwenye uwanja wa mechi, lakini pia hata kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo unapata taswira ya kwamba kwa namna moja ama nyingine msimu huu Young Africans kuna namna wanaweza wakashindwa kuweza kuachieve malengo ambayo walikuwa nayo kutetea mataji ya hapa ndani. Na ukijaribu kuangalia Simba kile ambacho amekuwa anakifanya, utulivu umekuwa ni mkubwa sana nje ya uwanja. Mwalimu wao amekuwa akifanya kitu kikubwa sana kwa maana ya kimbinu, wachezaji wamekuwa wakijituma sana. Na ukijaribu kuangalia kwenye ligi, moja kati ya mechi ambayo unaweza kusema inaweza ikaamua msimu wa Yanga pamoja na msimu wa, yani nani ambaye anaweza kawa bingwa wa ligi kwenye huu msimu, ni mechi ambayo walicheza dhidi ya Simba. Kwa sababu kusema ukweli, hata kama Yanga wakifukuza kocha na akaja huyu kocha mpya ambaye amekuja, Yanga akiwa anacheza na hizi timu nyingine, sio Simba sio Azam, kuna uwezekano mkubwa akapata matokeo kutokana na uzito wa hizo mechi. Lakini mechi ya Azam, mechi ya Simba, kuna namna fulani ambavyo timu inapaswa kuwa na utimamu kiakili, kimwili, kimbinu, sehemu ambayo ndo nahisi kuna changamoto kutokana na kubadilika kwa hao walimu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo nadhani kama watakutana dhidi ya Simba wakiwa kwenye hii hali ya kubadilisha badilisha makocha, kuna uwezekano mkubwa wakashindwa kuweza kupata ushindi, na ndio mechi ambayo inatazamiwa kwamba inaweza ikaenda kuamua bingwa wa msimu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba msimu wa Yanga kwenye vile ambavyo walikuwa wanahitaji kuweza kuviachieve msimu huu, kutokana na maamuzi ambayo yamekuwa yanafanyika kwenye management kwenye msimu huu mzima, kuna namna fulani ambavyo ninapata asilimia kubwa sana kwamba Yanga hawawezi kuachieve kile ambacho walikuwa wanakihitaji.